Waziri wa masuala ya polisi nchini Afrika Kusini, Bheki Cele, amesema kuna hatua inayoridhisha kwenye upelelezi wa mauaji ya rapa Kiernan AKA Forbes, AKA pamoja na rafiki yake Tebello Tibz Motsoane waliuawa kwa kupigwa risasi Februari 10 nje ya mgahawa uliopo jijini Durban. Wote walizikwa kwenye mazishi ya faragha. Akizungumza na Newsroom Africa, Cele amedai ameridhishwa kuona polisi wanaendelea kuchunguza kesi hiyo kwa bidii na tayari wana mwelekeo mzuri. Upelelezi unaendelea. Polisi kwenye jimbo wanafuatilia baadhi ya mwelekeo. Kuna hatua kwenye kesi hii zinaonekana kuwa hatua za msingi, amesema. Cele amesema hakuna muda maalum ambao polisi watatangaza kuhusu kukamatwa kwa washukiwa. Wakati mwingine ni sawa kuwa na uhakika kabla ya kuamua kwenye kesi hizi, sababu hakuna ulazima kuharakisha na unakuta kuwa kesi yako haina nguvu inapoenda mahakamani. Tutawajulisha familia na sio vyombo vya habari kile kilichofanyika, ameongeza. Wiki iliyopita, kamishna wa polisi wa KwaZulu Natal, Luteni Jenerali Mkhwanazi, alisema taarifa kuhusu upelelezi zitatolewa kwa familia pekee. Alisema watu wachache wamehojiwa tayari. Alisema kuwa hadi sasa hakuna mtu aliyemkamata kuhusiana na mauaji hayo. Tumepata maelezo na tumechukua simu za mkononi. Tumekusanya video za CCTV na tumepokea ripoti za maabara. Utazamaji wa video unaendelea na upakuaji wa simu za mkononi na uchambuzi wa vitu unaendelea. Tunaweka ushahidi pamoja kuwa na kesi ya maana. Utambuzi wa wale walioonekana kwenye video za kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho hatuwezi kukiweka wazi, lakini tunajua wale wanaweza kuwa ni watu gani. Pamoja na maelezo hayo, wananchi wengi wa Afrika Kusini hawana imani kabisa na jeshi la polisi nchini humo, wakidai kwamba ni ngumu sana wauaji hao kupatikana kwa sababu yamewahi kutokea mauaji mengi ya watu maarufu na hakuna muuaji ama mtu yoyote aliyehusika aliyewahi kukamatwa. Kwa hiyo wanahisi vile vile tukio hili la AKA litaisha hivi hivi na asikamatwe mtu ambaye ni kweli amehusika ama alipanga mauaji hayo ya AKA.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.